God is good and all the time. Hata wakisema nitaongea tu, niongee ama nisiongee? Your Excellency, tumeshukuru sana na tunataka kusema asante kwa kanisa kwa kutupatia nafasi kwa ibada ya shukurani, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema ametutendea sisi kama viongozi na taifa letu la Jamhuri ya Kenya. Your Excellency, Biblia inasema kwa wale 10 waliponywa ni mmoja tu alirudisha shukurani. Wewe umetuongoza na kuonesha sisi ya kwamba ni mzuri tutembee Kenya tukiambia Mwenyezi Mungu asante. Na kwa hivyo tukiwa hapa tunataka kuambia Wakristo wenzetu tuko na shukurani tele kwa wema wa Mwenyezi Mungu. Mhubiri wa leo umetujenga sana kwa sababu sisi tulipitia majaribio magumu. Huyu rais wetu ni Mwenyezi Mungu alimuonekania akamsaidia akiwa amewindwa kama mnyama ya msituni, ameteswa, amesukumwa, lakini mkamwombea Mwenyezi Mungu, mkamwombea Mwenyezi Mungu akamsaidia. Kwa wakaaji wa hapa Bomet, mimi nataka kuchukua nafasi hii pia kusema asante kwa kura zenu mlitupigia, kwa sababu huyu rais wetu, mtoto wenu na mimi tulikuwa kwa kona mbaya, tulikuwa tumesukumwa zaidi. Mimi nilikuwa nimesukumwa, lakini rais alikuwa amesukumwa zaidi. Na kwa hivyo tunashukuru nyinyi kwa kujitokeza kwa wingi kutupigia kura na tukakuwa washindi, na tunasema asanti, na hii ni wakati ya kufanya kazi. Your Excellency, ningetaka nijulishe watu ya Bomet ya kwamba ulituita pale Nanyuki siku 4 ukiwa hapo wewe mwenyewe ukipanga kazi ya Kenya, tukiwa na mawaziri, tukiwa na makatibu. Na ningetaka niseme hapa Bomet ya kwamba Kenya kazi yake imepangwa na imepangika, na tumechukua muda kidogo kwa sababu hatukuwa na serikali, lakini sasa serikali imeundwa. Rais ametuita pale, ametupatia mwelekeo na maagizo na vile anataka hii Kenya ikae, ndio aweze kutimiza ahadi ambazo alitoa kwa niaba yetu kwa watu wa Kenya. Nimesikia hapa waheshimiwa wamelia mambo ya majani chai, na ni kweli, na rais ameniagiza mwaka huu nikiendelea kumsaidia nimulike mambo matatu nikimsaidia: mambo ya kahawa, majani chai na maziwa. Na wale watu wenye kukula jasho la mkulima wa majani chai, siku zenu zimeisha. Nyinyi tutaonana na nyinyi, mumeumiza wakulima siku mingi. Na Your Excellency, tunaona hawa magazeti ambayo walikuwa wanaunga Azimio mkono wakisema wewe hufai, mimi sifai. Sasa wanatukemea ati tuache kuambia Wakenya ukweli, ati tulikuta Kenya hakuna kitu kwa store, hata panya walikuwa wameondoka, hakuna kitu ya kukula. Tuna wakulima wamehangaishwa na wale watu ya state capture, wametumia mabenki yao kuibia wakulima. Hayo maneno tutaendelea kuzungumza, na tunataka kuambia nyinyi watu ya media, we don't want your unsolicited advice on how to lead this country. Mulituingilia mkasema hatufai. Sasa mtulie, mngojee kazi, msijaribu kutuambia. Hata kama hao watu waliibia hao wakulima wamelipa nyinyi pesa, ati mtukemee.
Tutaendelea kuambia Wakenya wale wenye mabenki walitumia benki zao kuibia wakulima. Kesho, Your Excellency, nimeita directors ya KTDA tukae chini na hawa tukubaliane vile tutasimamisha pesa ya wakulima kuibiwa na mabwenyenye, kwa sababu hatuwezi kubali. And tunataka kuambia nyinyi mnaandika makolam ati mnatuambia tutapata shida pale mbele. Sasa ile shida tunaweza pata pale mbele si ni kidogo kuliko ile tumekuwa naye? Sisi tumekuwa na shida kubwa. Tena hata tukipata shida, shida yenu ni gani? Na mlikuwa mnasema hatufai. Don't advise us on how to lead. Wakenya hao wanaamini sisi, na hawa ndio watu ya maana. Sisi tulisukumwa na hii watu, tulibaki na Mwenyezi Mungu na hao wananchi. Wale ambaye wanaweza kutukosoa ni wananchi wa Kenya. Kwa hivyo sisi tutang'ang'ana. Your Excellency, hao makatia rais, ukisikia wanalia, wewe unyamaze, kwa sababu wewe roho yako ni kubwa huko na husudi mingi. Hao watu wameumiza wakulima. Tukianza kupambana na hao rais, ukisikia wanalia, wewe angalia.